Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Justin Kessy, tuna mengi zaidi ya kuzungumza kimichezo. Habari yako mtazamaji wa PMTV, mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigo nyuma ya kamera. Lakini nataka nikwambie kwamba safari hii kuna hari ya 15 ambazo zote zipo ndani ya PMBet. Ni wewe tu kucheza na michezo ya kasino kupitia www.pmbet.co.tz. Ujanja ni huko, ujanja ni kushinda ndinga pamoja na vitita vya pesa kila siku. Justin, naona peluzi ndugu yangu.
Nilikuwa namwangalia mchezaji wangu hapa dakika 30 zilizopita amefikisha followers 800,000.
Amesema 800,000
Taarifa ya Khalid kuondoka imemboost tena.
imembusti.
Sasa ilikuwa na 700,000 na amefikisha 800,000.
Alikuwa na 700,000 na kitu.
Amekuja una 3,000 huyu.
Kipindi kile unaanza kumposti posti. Ndugu yako.
Sema nimempambania Khalid Petro.
Kitambo bwana, kitambo sana mimi najua.
Nimegombana na watu wakati nampambania Khalid.
Walikuwa na muongo kwanza.
Ya, mchezaji gani mzito? Mchezaji na mirasta.
Wewe ulisema huyu fundi jamani.
Kaambia jamani, huo mguu zawadi kwa Mungu, brain hiyo. Watanzania ubongo mnao, lakini matumizi sio sahihi.
Amutumii vizuri
Kiukweli mimi nina marafiki wengi sana.
Ndio.
Hata wewe rafiki yangu, Petro rafiki yangu, Juma rafiki yangu.
Ndio. Juma Shabani.
Pale ofisini kwenu pale almost Mkeyenge na uchizi wake. Yaani unaona pale kwenu pale.
Hivi mgenge ni chizi eh?
Amewahi kupona lini? Pale kwenu pale
Na kweli mwenyewe namuonaga, unajua kuna muda nakaa naye pale.
Maria.
Maria Kalonga.
Maria nimefanya naye drive show mimi.
Ndiye aliniambia hili.
Umeelewa? Nimefanya naye drive show. Akakimbia. Yaani ushaona mtu anakimbia show. Yaani watu wana akili, matumizi hawana.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Sasa Khalid ni wale wachezaji ambao wamepewa akili ya kidunia, akapewa na akili ya uwanjani.
Ndio.
Alafu anachowazidi wachezaji wengi ni matumizi ya akili zake zote mbili kuzitumia uwanjani kuleta matokeo.
Kwa wakati mmoja.
Yes, ni ngumu sana.
Hongera sana lakini.
Na nadhani busara, hekima, utashi, hofu ya Mungu, ustaarabu, upendo, ushirikiano, uadilifu, weledi ndio vitu ambavyo vinampa njia nzuri. Mimi ni moja kati ya watu ambao ni mdogo wangu, lakini ni moja kati anani inspire sana kumuiga katika issue ya kuishi na watu maeneo ya kazi.
Ndio.
Hakuna iwe Yanga iwe Simba, awe kiongozi awe mwanachama awe coaching staff ambaye anaweza akagombana na Khalid. Kweli sio kweli? Wewe unampenda Khalid, umpendi?
Kweli. Yuko Gomhime, namkubali uwezo wake.
Khalid sio pengo la ya Yanga. Khalid ni pengo la TFF, vyama vya soka DRFA na mikoa mingine, pengo la FA, pengo la ligi, pengo la Mapinduzi, pengo la Muungano, pengo la makocha wote, pengo la wachezaji ambao walikuwa mimi nimewasiliana na viongozi.
Kwenye ligi ya Tanzania. Huyo ni Khalid Aucho kama akiondoka ni pengo la taifa zima.
Nitajie wachezaji watatu Yanga ambao wameperform miaka hii mitatu kwa mafanikio. Watatu. Achana na Khalid.
Yaani bila watatu.
Achana na Khalid.
Na Mzize. Naona Mzize ndo mshauri wake namba moja wewe?
Mshauri wake namba 1, mwingine. Yaani hakuna kwa Khalid.
Okay.
Hakuna mchezaji ambaye, yani Chama unamuona yule aliyoyafanya yote hapa nchini miaka 6 na kuliburuza ili soka hapa. Anaongozwa kwa kumfuata Khalid kumwomba ushauri.
Kweli?
Yaani yule jamaa sio zawadi ya Yanga, ni zawadi ya Watanzania. Kama kuna kiungo yoyote, mimi nimewahi kukaa mimi na Mkeyenge tumetazama fainali ilikuwa ya Mvuma Abeidi.
Khalid Aucho. Penalti gani? Ndio.
Sawa eh? Tumekaa, tulikuwa Temeke, ilikuwa ni Super Cup ya kata hiyo ya hapo uwanja wa Taifa sijui nini nini pale.
Ndio.
Ile siku tuliona mchezaji kijana hivi anafanya mambo kwa mbali, unamuona Ngoma, kuna muda unamuona Khalid.
Aucho.
Mechi ikaisha, yule dogo alichaguliwa kuwa MVP. Lakini yule dogo aligusa mipira hii miwili tu ya awali, dakika 15 za awali.
Miwili tu.
Tukaambizana wote pale, kina Pablo nani Almasi, tukumekaa kina Abedi Mvuma, kina Chicharito, wakasema jamani huyu Khalid. Mechi imeisha, tumemfanyia interview. Akasema mimi silali. Mimi namwangalia Khalid Aucho tu. Yaani kidogo Ngoma kwa sababu ya kushambulia, lakini yule Khalid ana akili yule. Dogo ana miaka 19, ana height nzuri, ana ball control, ana nidhamu ya soka, akawa MVP wa ule mchezo.
Sawa, Justin, tutakuja kwa upande wa Khalid Aucho, eh?
Ndio maana nimekuuliza wewe unampenda umpendi?
Mimi namkubali.
Sasa.
Wote wakamfikishia.
Sawa bwana. Young Africa ina tetesi nyingi zaidi kwa upande huu wa usajili safari hii. Wapo ambao wanatajwa kuja kuongeza nguvu kwa baadhi ya maeneo, lakini wapo ambao wanatajwa kuja kulipress nafasi ambazo pengine zitaenda kuwa wazi pale ambapo wenyewe wakiweka wazi nani na nani ambaye wataagana nao kwa kipindi hiki. Khalid Aucho nafasi yake pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa inaenda kupata nguvu zaidi ya replacement. Barakonte anatajwa sana. Kwako wewe pengine kwanza hizi sajili ambazo unazisikia sikia za upande wa Young Africa ni sajili ambazo unazizungumziaje? Je, ni sajili sahihi kwa upande wa Yanga na unaziona zinaenda kuongeza kitu chochote kwa upande wa kikosi cha Young Africa?
Na faida tatu. Faida ya kwanza, nina marafiki ambao wanakuwepo kwenye hiyo panel. Kwa kuna muda mnashauriana. Si unajua wanaamini wachambuzi, kwa sababu wachambuzi hata Petro ashaye kutoa miongozo yake baadhi ya timu. Najua tunaishi kwa sababu tunaishi nao watu.
Ndio.
Tunategemeana. Tunahitaji wao ni source wetu, lakini sisi pia ndo tunatoa taarifa zao.
Tunazifahamu.
Yes. Faida nyingine, mimi nina urafiki na wachezaji wengi wenye nguvu. Hii faida yangu, wenye nguvu.
Ambao nguvu ya forwards ama nguvu ya uwezo?
Sasa ukishakuwa na Khalid Aucho una haja ya kujuana na Eles mfano.
Okay.
Umeelewa eh? Ehe. Alafu kuna maafisa habari, yaani ile jopo idara nzima ambao hata wewe ndo marafiki zako hao. Ndio sehemu yako unayoishia.
Ndio.
Tuna mudu alikamwe.
Kwa sababu ni ndo kazi yangu, zinaendana. Wote sisi ni waandishi by profession.
Umeona eh? Kwa wewe utaipata ile taarifa ambayo ishachakatwa kutoka kwenye kambi, uongozi wamekubaliana, CEO anaikabidhisha sasa kama ripoti kwa afisa habari. Wewe kwa sababu wale ni washikaji zako, ni rahisi wewe kuipata ile. Kwa kidogo huku mimi mchakato wa awali huwa na bahati nao.
Za ndani zile.
Thank you. Sasa hizo mimi zangu za kwa za ndani zile, kwa sababu mimi sina tetesi na taarifa. Mimi nachukiaga kuita neno tetesi.
Kamili.
Mimi sijawahi kutetesi chochote. Taarifa zangu zote huwa zinakuwa za kweli.
Okay.
Nilimgundua Sidibe na Jibril Sila kabla afisa habari wa Azam hawajawaona hivi sura.
Wewe ulijua vyuma vinashuka.
Na nikawaambia ni balaa, na alikimbilia Zaka akaniposti haraka sana.
Ukaona unaenda kuharibu sasa.
Nikamwambia hey, kaka yangu kaniposti, mimi amenifundisha kazi Zaka.
Na alisema.
Sasa ishu ya Alidi kuletewa mbadala ilikuwa aletewe msaidizi. Alidi unakumbuka alikuwa anachezaga yeye na Bangala.
Yes.
Bangala duara la chini, yeye juu ya Nabi. Lakini Gamondi alikuwa anawatumia hata viungo watatu sometimes. Ambapo Faisal kama mnakumbuka kabla hajaondoka alikuwa anashuka sana kidogo. Kwa hiyo unakuta Bangala, Aucho, Faisal.
Faisal Salum.
Thank you. Lakini alivyokuja Mudathiri, kwa sababu anaweza kucheza box to box, Alidi akawa anashuka sana. Mudathiri anacheza eneo kubwa, sio mvivu kama Faisal, tunafahamu. Faida nyingine, Yanga wakaongeza box to box mwingine Duke Abuya. Lakini unamtumiaje? Uriski kutokuwa na namba 10, uwatumie viungo watatu kwa maana ya Mudathiri, Duke Abuya pamoja na nani? Na Halidi.
Aucho.
Unakuwa una riski kutokuwepo na namba 10. Lakini siku ya Simba na Yanga iliwalazimu kufanya hivyo, na cha moto tulikiona wili Ngoma pamoja na mwenzie nani? Kagoma. Ndio maana wakamleta tena Elia Mpanzu kati ili kuongeza na yeye nguvu, lakini wakamtrap. Nakumbuka Elia Mpanzu alipiga jiwe hili moja la kushoto matata sana, lienda ku
Mwamba. Kwa hatari ile.
yes. Sasa hii yote nakwambia sio kwa maana mbaya. Baada ya tatizo lilotokea na Tabora United, Khalid Aucho akacheza kama namba 4.
Kupotea.
Kukaonekana kumbe akishopo, na tumeongea mziko mara nyingi, Yanga hawana namba 4 zaidi ya Baka.
Ibrahim.
Wana namba 5 2, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson nani?
Job.
Job. Ambao hawa waliingia kwenye mpango wa muda mfupi, lakini kwa umri wao bado unaweza ukaenda nao mpaka mpango wa muda mrefu, kwa sababu huwa wana shift. Lakini Baka utamchosha sana. Fatiki sio mwili tu, fatiki mpaka upstairs sometimes.
Akili. Yes.
Mnakumbuka kosa alilofanya Baka dhidi ya Al Hilal ya Omdurman likaenda kuzaa tobo, amelirejea na Simba na Yanga kwa Janchazi ya Hoa, akaenda Aucho akaosha, mnakumbuka?
Makosa yale.
Uru.
Watu waliyasema sana.
Sasa pale kwa Aucho pale, kama yule mjanja hajawa angepiga vi, si mlango uko hivi tena.
Mambo
Watu wae Tanga kwa ja leo ya he, ingekuwa shughuli, umeelewa eh?
Kwa namna hiyo.
Kwa hiyo kuna shida, lazima walete beki wa kati wa kushoto. Yaani beki wa kati anayecheza namba 4. Na nafasi zishajaa tangu mwaka jana. Khalid, tunaomba uwe kocha.
Justin bwana eh?
Mimi nilikuwa Dodoma.
Ndio.
Nimezuia vitu vingi sana na bahati nzuri Presida kuwepo nchini na yeye.
Alikuwa Marekani.
Yes. Kwa hiyo tumerudi wote. Yaani Khalid amelia sana wakati anaondoka Uganda.
Kwa nini?
Issue ina mwezi kabla hata hajacheza na Simba.
Kumbe bado sakata lilikuwa linavuma ndani kwa ndani.
Aya. Yaani ilikuwa amebakia yeye tu aopti. Nipeni muda, nipeni muda. Kaja Nabi. Nabi alikuja hapa anamtaka Aucho aondoke naye na Cedric Kaze.
Uarabuni.
Nabi yuko Arabuni.
Ipo Kaizer Chiefs.
Yes.
Lakini nataka aondoke naye tena.
Yes. Khalid akasema Aucho, mimi siwezi kwenda mbali, hakuna amani kule, siwezi kuwa na furaha. Mimi my second country in Tanzania, na sitaki kucheza timu yoyote zaidi ya Yanga. Mimi sitaki. Na kuna vipengele walikubaliana awali wakati anatua Yanga, ni mtu ambaye wataondoka kwa makubaliano hata kama mkataba umeisha. Na waliheshimu hilo, na kwa alicho deliver kwa Yanga na alivyokuwa anaishi na Yanga. Mnakumbuka kauli ya mwaka jana akiwa Bongo FM Hersi, alitoa sifa nyingi kwa Khalid. Khalid alikuwa shamalizana na Yanga pale.
Kumbe kitambo alishamalizana
Iya. Khalid akasema hivi, naiacha dola 72,000 ya Kaizer, akachukua dola 25,000 ya Yanga kumaliza mwaka, milioni 60 tu ya msimu huu.
ya Yanga. Kwa safari hiyo wameshindana wapi?
Hawajashindana na mtu, inabidi aletwe beki namba 4 wa kimataifa.
Mwingine.
Sajili zishaisha za kimataifa, ni replacement ishafanyika, hao kina Kanga Lombo.
Pale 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 kwa Ikangalombo tayari ishafanyika repress.
Yani nasema yule atabaki.
Justin bwana hapana.
Yani watu walikuwa washaondolewa, dili za kina Azizi zilikuwa zishakuwa wazi, yani maeneo yote yalikuwa yashakuwa fixed. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo imebakia sasa hivi nafasi ni moja na tayari namba 6 huyu ilikuwa kuna option. Kwa nini Yanga walileta macaretaker? Hawakuleta kocha wa muda mrefu? Kwa sababu tayari kocha huyu anayekuja walikuwa washakubaliana naye. Kwa hiyo tukileta kocha wa muda mrefu itatusumbua.
Kwa
Huyu anayekuja, huyu kocha ndo anayekuja na huyu namba 6. Sema nikija nije na huyu
mbadala wa Khalid. Mbadala wa Khalid.
Na Khalid anajua.
Kwa hiyo ina maana Khalid yeye mnaondoka kwa sababu ya mtu mwingine ambaye analetwa kimataifa, anaipisha nafasi,
Sasa wame opt sababu yani huyu kocha anayekuja ni wa project ya muda mrefu. Sawa eh?
jamaa na mtu wake tayari.
Na tayari yeye namba 6 anaye. Kwa Khalid kuna 30% pengine kama ingepatikana ya kubakia Yanga kucheza 30% ya michezo. Na tayari yeye alishawaambia mi bado ni nahodha wa Uganda the Cranes. Siwezi kucheza michezo 30%.
Cheza timu ya taifa.
Yes. Kwa hiyo wananihitaji zaidi niendelee kuwepo.
Thank you.
Kwa hiyo nasema bora nikacheze miaka miwili nitarejea baadaye kuwa kocha msaidizi. Yeah.
Mambo mazito.
Kwa tabu sana lakini yani naongea ukweli, ilikuwa kwa tabu. Na mimi nilipanic jana. Yaani hata nilivyotoka toka huko nilipotoka nikaenda redioni kabisa.
Au kufurahia Khalid kuondoka.
Ilikuwa mbinde jana. Nimehati kweli eh. Nani? Atakuwa kocha msaidizi baada ya miaka miwili Yanga.
Young Africa.
Yes.
Mkataba wao ndio unasema hivyo.
Yaani hiyo makubaliano yapo kabisa. Yeye sasa labda aondoke, maisha mengine unajua safari, hatua ni ya safari. Lakini Yanga wamempa hiyo ofa.
Namba
Yaani jinsi gani waonyeshe kwamba yeye amesema hivi: nimehudumu Uganda kwa miaka kama 4 5 soka langu yani la kulipwa. Achana na huko aliposota. Hakukuwa na mafanikio hayo. Hakukuwa na klabu kubwa aliyocheza Uganda. Akaenda Gor Mahia ya Kenya. Hakuvuka miaka miwili na nusu na hakuwa na nafasi nzuri sana ya kucheza kikosi cha kwanza. Ilikuwa ni in and outs. Akapata dili Serbia, akakaa miaka miwili. Akafanikiwa. Akaonekana ana potential, lakini jinsi ya kusogea umri sasa tayari miaka 26 sio 20 na ngapi. Akachukuliwa Misri, akakaa miaka miwili na inafika 28 29. Na Fudenge akamtaka hapa nyumbani.
Fudenge.
Ehe. Wakakubaliana vizuri.
Fudenge hatumtaji.
Sasa Fudenge wamepita watu wengi waliofanikiwa sana kutoka Uganda. Mawasiliano yakafanyika, wenzetu wazuri. Bwana hapo peche peche pe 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 peche pe peche pe peche
Anaweka muhindi ana longolongo.
Mimi sisema Muhindi jamani.
Yani ameuliza yani Muhindi yani alongolongo.
Yaani hiyo peche peche nilivyotumia lugha hiyo ndio Muhindi. Kwa hiyo alivyouliza wale waliopita mwanzo, waliokuwepo wakati huo nini, akaopt kwenda Yanga na nafasi ya kucheza pia. Kwa walivyoenda Yanga vitu vikakubali. Legacy ya Aucho ya mafanikio kiklabu ni Yanga. Hiyo miaka yake minne kaipa ubingwa wa ligi, fame. Of course nimekwambia alikuja na followers 7,000, hawa hapo 800,000 leo asubuhi.
Kwa ina maana Justin, kwa namna ambavyo umenielezea sakata lilivyokuwa limeanzaga mpaka sasa, umeniambia mengi zaidi kipindi ambacho Khalid alipata ofa dili kubwa, lakini akaamua kubaki Yanga kutokana na makubaliano au muelewano ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ina maana kwako wewe, pengine unalizungumziaje? Yanga walistahili kumfanyia kitu kama hicho Khalid Aucho pengine, ama pengine ungempa nafasi ya kuwa kama mtu anayoletwa angekuwa kama mbadala wa Khalid Aucho?
Kwa walichokifanya kwa Yanga, walichokifanya kwa Aucho ni kikubwa sana kwa Watanzania na viongozi wa soka nao wajua. Tunawajua watu na legacy zao walivyofanywa hapa nchini. Tuwataje majina? Yuko wapi Captain John Raphael Bocco, Aishi Salum Manula, Jonas Gerard Mkude, wasiotajwa mpaka kwenye siku ya timu inatambulisha wachezaji.
Aliyekuja,
Guys, tuyaache hayo. Tumshukuru hata hiyo walomwambia hatutaki uondoke, tunataka uwe kocha saa hii.
anayekuja,
Kwanza yule anaitwa nani yule namsahau, Molin alikataa kabisa. Yaani unyewe huyu haingekupata yupo si Uganda uraia apewe. Unaachaje ile akili? Yaani nataka huo ubongo kuwepo kwenu. Wewe maarifa kama yale kwenu wameyataki. Sasa
anayekuja mbadala ambaye anatajwa sana kuja
mtachukia. Mtachukia kwa sababu nafasi ya kumuongelea pia nimepewa.
ni moto zaidi ya Aucho eh?
Yes. Mimi siwaga siko huko.
Okay.
Ile sijui una nani zaidi, hizo swaga hazipo kwenye mpira hicho.
Kiwango chake unakizungumziaje?
Kwa sababu Aucho kwanza unamuonea sio namba 6. Yule jamaa anayekuja ni namba 6.
Halisia.
Ehe, kwa ukweli kazi ipo. Naongea hii naitoa wala sina uoga. Kazi itakuwepo sana. Kinachokuaga tofauti, unamwona Fernandes Mavambo
Ibra.
ni fundi vibaya mno. Ameshindwa kudeliver, mimi sikubali. Hajapewa nafasi, yes. Kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma amemaliza msimu vibaya. Ndio maana walitafutwa namba 8 mwenye uwezo. Amekuja Mavambo hajapewa nafasi, Ngoma ame step up, ameimprove kiwango chake, ameonesha week in week out. Nani alitaraji Ngoma asingeweza kutumika? Hapana, si ndio? Mavambo ikabidi akae nje kwa sababu tayari Ngoma ulishakuwa naye mwaka mzima nyuma. Kwa tayari amezoea mazingira, analijua soka la Bongo, ana exposure, ana experience zaidi, sio tu ndani na michuano ya Afrika. Tumemuona alivyokuwa na perform, right? Lakini vile vile Okejepha MVP Nigeria, umekuja nchini, tuna mtoto wetu wa nyumbani aliyegombaniwa, ame step up, ameweza kumatch na Ngoma, ameperform. Kwa wale wawili wale unaweza kusema ni kitu ambacho huwezi kuwahukumu. Angalia wale wamefanya nini wale Mavambo na Okejepha, hamna chochote. Lakini kwa nini analaumiwa yule mwenzetu yule Joshua, Uncle Josh? Josh kwa sababu kapewa nafasi, ila Josh
Budo ulisema hakuna shughuli pale.
Josh ulinikatalia wewe.
Nakumbuka uliniambia hakuna shughuli.
Nilikwambia utakuja kunishika uchawi. Kila ukija azidi kukuangusha.
Ila pia nimekusikia umetaja nafasi ambazo zinaleta mjadala mkubwa zaidi kwa watu. Umemtaja Ikangalombo, ndo nafasi ambayo watu wengi sana wanajiuliza pengine huyu vipi?
Kwa mchezaji kama yule unadhani kwamba yani Yanga, mfano mimi ndo Yanga na mziku hapo na wewe tumekaa tunajadiliana aondoke Ikangalombo au Aucho, yani fikiri ingekuwa kwa nafasi ya kimataifa, yani tungejadiliana kweli? Yani hizo replacement zishafanyika muda. Jamani, Yanga imefanya biashara baada ya kupoteza na Tabora. Biashara ishaisha. Kocha anayeletwa yule akatoa demand zake, nitakuja msimu ujao, lakini mkute huyu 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 simtaki, huyu hamna kitu, huyu patupu, huyu hivi.
Sawa, tunaona nao pia Simba wanafanya mabadiliko kwa kasi kubwa zaidi. Tayari wameshatangaza baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa nao msimu ujao, lakini pia tetesi zinasemekana nyota mbalimbali ambao wanaenda kujiunga nao msimu huu. Kwako wewe, sajili ambazo unazisikia kwa upande wa Simba Sports Club na Simba ambayo yenye matamanio ya kwenda kufanya utofauti msimu ujao, unayaona kienda kutokea kwa namna ambavyo wanafanya hivi?
Kwanza tutoe sifa, tumekuwa tukizungumza tangu msimu ukiendelea, wamekuwa wanatengeneza timu yao na wamekuwa wana improve week in week out. Kwa kweli tumekuwa nimekitoa sifa na kocha Fadlu, benchi la ufundi na wachezaji wake. Wachezaji 17 wapya, benchi jipya la ufundi, sio masiara, kwenda kuwa first runner kwa Maana mshindi wa pili, si ndio? Lakini fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama haitoshi, umefika nusu fainali, si ndio? Umefika fainali ya michuano ya FA. So kwangu mimi walicho achieve Simba sina deni nao kabisa. Yani siwezi kuwa muongo. Sina deni nao. Wao wana nafasi ya kuacha wachezaji haraka na kufanya replacement kwa sababu wanatengeneza ndio karakta yao walioingia nayo msimu huu. Tunatengeneza timu. Wameachieve kufika, wametoka mshindi wa tatu wamekuwa mshindi wa pili wa ligi. Wametoka robo finali ya klabu bingwa wameingia finali ya kombe la shirikisho. Umeelewa eh? Kwa wao wamevuka malengo. Bonus. Kwa wao kuondoa haraka haraka na kurekebisha wao. Na nilisema Fadlu atademand kwa alichokifanya. Nakumbuka Mzigo nilikwambia ana nafasi sasa ya kudemand, kuomba kwamba huyu simtaki, naomba leteni huyu na huyu na huyu. Kwa sababu Fadlu hakusajili wale wachezaji. Alikuja, yani wote walikuwa wapya. Kwa amewaona. Bwana mimi hao nitabaki nao, hawa sio. Report ile. Si ndio? So wana nafasi ya kuacha haraka. Yanga wanaacha wachezaji ambao wamewapa mafanikio miaka 4. Kwa hiyo huwezi kuwatupa hivyo, wala waondokeni. Sasa hiyo inakuwa hamna taasisi inafanya hivyo. Lazima uwalee, uone aibu jinsi ya kuwaacha, utumie njia fulani kama iliyotumika jana. Jinsi ambavyo nimemtoa mchezaji wangu, nimeumia sana, lakini it's okay. Na haikuwa sahihi na haikuwa furahisha, lakini mimi sikusimama kama afisa habari wa Yanga.
Wengine wakushambulia kukuamini kwa.
It's okay. Sasa hawa wanachelewa.
Wanasema bwana huyu nyota yetu yupo sana.
Awepo. Mimi sijatoa taarifa ya Yanga. Mimi nimetoa taarifa ya mchezaji wangu.
Kama familia.
Yaani mimi nimeenda kama mchezaji, msemaji wa, na nimesema vizuri tu, mtu ambaye nina nafasi ya kuongelea ya nani? Ya Aucho. Hawezi kuambia wewe, yani hata Ally Kamwe hawezi kuongea na Aucho hilo. Ally Kamwe anapewa taarifa na nani jamani? Na Hersi. Mimi nimetoka kama msemaji wa Aucho nchi hii. Najivunia.
Hiyo namba 6 ndo Balakonte nini?
Sasa hapo ndo sijajua na sina uhakika.
Bwana Justin.
Anaitwa Balakonte kumbe? Hamna, sijui mimi.
Umeniambia wewe kuna vile subiri, umeniambia kuna vile ambavyo vitaongeleka na wachezaji, kuna vitavyokuja kwenye uongozi, alafu kunakuja kwa msemaji.
Nikitaja yani hata mnishikie nini?
Wewe vile mwanzo una
Kwa mfano mimi nikitaja ambaye anakuja au ambaye amekuja, nitakuwa nimewakosea Yanga.
nipe CV yake.
Uwezo.
Namba 6.
Yaani ni uwezo wake ni kwanza, ana sio mtu ambaye kwa kwanza ni midfielder ambaye anacheza kiscience, soka la sasa. Ni modern holding midfielder.
Yule yule.
Umeelewa? Tofauti yake na Aucho, Aucho ni kiungo wa kizamani aliyeadapt maisha ya kisasa. Hapa tuelewane mziko eh. Yani ni uwezo hapa upstairs ndo pale pale nilikwambia. Ni uwezo wake tu wa kuweza kushift au kutwist akili yake kuifanya ya kisasa. Lakini Aucho sio kiungo wa kisasa, ni kiungo wa kizamani. Huyu ni wa kisasa, ana uwezo mkubwa wa kisasa, pengine angeweza kuperform kuliko Aucho. Kama wangekuwepo yani wote wanacheza saa hii Yanga, Aucho angewekwa nje muda mrefu sana na huyu kiungo.
Ana nguvu.
Yani kila kitu. Wewe endelea kupata hizo sifa afu chambue wewe utajua wewe, me I don't care.
Ndio yeye bwana.
Ndo
Hivi Justin, thank you ambazo zimetoka kwa upande wa Simba. Kwako pengine labda ungepata nafasi ya kutoa neno lako kwa upande wa Simba, maboresho wanaenda kuyafanya, nani na nani ambao unatamani pengine wangeachana naye tena ili watafute replacement ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi ya yeye ambaye mpaka sasa bado hatujaona.
Hivi Mavambo hawajaandika hawajamtoa.
Yes, hatujaona.
Ila niliona kuna pahala kuna mchezaji wa Simba, yani nimeona kiongozi wake anawasiliana pahala anataka kwenda. Ilinishtua hiyo.
Mchezaji wa Simba anataka kwenda sehemu.
Sijasema wa Simba, nimesema kuna pahala nimeona mchezaji mkubwa anataka kuenda kwenye timu kubwa.
Yaani anatoka kwenye timu kubwa au
Yaani anamwambia meneja wake kawapa mawasiliano. Nimeogopa.
yaani subiri kwanza Justin, twende pole pole. Anatoka hapa hapa kwenye timu kubwa anaenda kwenye timu
Chambua, chambua. Yaani wewe unizidi akili mimi wewe.
au anatoka Masafa anacheza hapa top 2.
Yaani kuna timu kubwa hapa hapa nchini katika hizi top 4. Yaani ametoa mawasiliano ya bosi wa timu nyingine kubwa. Yaani bosi zake wawasiliane na huyu bosi.
Nataka mimi niende hapa.
Anataka kwenda hapo. Unakumbuka Dube alivyokuwa anang'ang'ania anataka kuondoka hizo.
Naye huyo mchezaji ni mkubwa kwenye timu.
Ana uwezo wa kupewa nafasi sana.
Anaanzaga.
Aanzi. Yaani wewe unipati. Wewe vipi wewe?
Au Zimbwe.
Amna, sijasema. Mimi wabongo nichunguzeni sana, huyu anajua. Sizungumziagi stories za kibongo. Yaani anaweza akakubadilikia sekunde hii.
Ukadhalilika.
Akaamua tu anje akaenda maji maji. Mchezaji wa bongo hawana management. Sasa mimi nitawazungumzia vipi wachezaji hao?
Kwa kasi hiyo unaona Yanga akichukua ubingwa kwa muda gani zaidi? Maana wao wanasema namna ambavyo wanajipanga na project ya kuchukua ubingwa muda mrefu.
Kwanza na siwaogopeshi mtu.
Kocha anayekuja Yanga atawapa tabu sana Watanzania.
Kocha tu huyo.
Yes.
Kwa nini?
Anakuja kocha mwenye uwezo mkubwa sana. Afu ana aina ya wachezaji anawakuta ambao yeye anawajua.
Ana uwezo kuliko pengine kocha Nabi ambaye ulikuwa unamsifia sana, unasema ndo mwalimu ambaye amefanya makubwa sana kwa upande wa Yanga.
Wewe niache babu tumalize interview. Nabi. Ni project ambayo inaishia. Project ambayo inaishia ndo kina Aucho hao inabidi lazima waachiwe. Project ya Nabi ndo imemachua haya yote haya. Lakini hiyo inayokuja ni project mpya kabisa, watanufaika hao kina Dickson Job, kina Mzize kama atasalia. Yeah.
Ah, bwana shukrani.
Barikiwe sana. Sifungui.
Msemaji wa Aucho.
Hiyo najivunia kabisa. Yaani jambo lote Vietnam 95%.
Anaenda wapi? Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Vietnam 95%.
Vietnam. Okay.
95%.
Dila la kiasi gani vile?
Ni dola 450,000 kwa miaka miwili.
Sawa sawa.
Ni kama almost kama 1 point something hivi bilioni. Huwezi kuiacha, lakini alikuwa ameopt kubakia Yanga zaidi. Hata kwa milioni 100 tu kwa mwaka mmoja angesalia. Yaani alikuwa amekubaliana hivyo, alafu akwambia sasa kule mimi nitaongelewa na nani? Hapa mimi wewe ulikuwa unaniongelea. Alikuwa anajisikia raha wewe, Waganda wanajua Kiswahili, wamejifunza Kiswahili kupitia mimi. Wana babu nina mashabiki Uganda guys. Yeui. Captain wa Uganda yule jamani, mwaka wa 7 huu. Tangu Okwe amemwachia kijiti. Wafikiri atanichukia. Yaani unafikiria wewe hapa sasa hivi kuna mtu yani yupo Nigeria anamuongelea Faisal miaka 7, wewe ungemchukia huyo mtu.
Sawa bwana. Huyo ndo Justin Kessy. Amegoma kufungua kodi lakini tumezipata hapa.
Pateni mtajua wenyewe.
Sawa bwana, sisi tunaendelea kuzungumza michezo, endelea kubaki ndani ya PMTV. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Petro Mzigu nyuma ya kamera. PMTV TZ kupitia Instagram pamoja na YouTube channel yetu. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza na wa mwanzo kabisa kujipatia ile mazuri yote ambayo tunaendelea kukusogezea. Thank you.